Miaka 931 mpaka 971. Ni kitabu ambacho kimeandikwa na Mfalme Selemani mwana wa Daudi. Aliandika sura ya kwanza mpaka ya 29, lakini sura ya 30 aliandika Aguri, lakini ile sura ya 31 aliandika Lemueli kuhusu mke mwema. Ni kitabu ambacho kimejaa mafanikio sana, kitabu kinachoeleza hekima, busara, uadilifu, unyenyekevu na kimejaa mahosia mengi sana. Ila nilipofika kwenye kitabu cha Mithali 4:23 anaposema linda sana moyo wako, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchem za uzima. Somo langu lina kichwa cha somo kinachosema linda moyo wako. Somo hili litakuwa limejengwa kwa maswali. Swali la kwanza litakuwa linauliza moyo ni nini? Swali la pili litakuwa linasema kwa nini tulinde moyo? Swali la tatu litakuwa linasema namna gani nitaweza kulinda moyo? Tukianza swali la kwanza, na kwa nini Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchem za uzima. Badiliko lolote la mwanadamu unaloliona lazima lilianzia moyoni. Jamani, wangapi wanajua moyo tunaozungumza? Tunazungumza moyo upi? Labda shika moyo. Amen. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo moyo unaozungumzwa ni akili, mawazo. Maana ya kwanza ya moyo, ukisoma kitabu, maana ya kwanza ya moyo anaeleza ni mafikara, fikra. Ukisoma kitabu cha Mithali 23 na ile aya 7, msomaji unaweza ukanisomea hapo. Kuna microphone. 23 aya 7. Karibu.
Mithali 23 aya 7 anasema, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Akuambia haya, kula, kunywa, lakini moyo wake haui pamoja nawe.
Asante msomaji. Unaona? Anasema aonavyo nafsini mwake ndivyo Yaani mtu unaweza ukamuona lakini nafsini mwake sivyo wewe unavyodhani.
alivyo.
Kwa maana ya kwanza ya moyo ni fikra zake moyoni mwake. Na hiyo hatuoni sisi, hatuwezi. Lakini Mungu mwenye kipimo cha kiroho, mwenye kipimo kinachoitwa spirituometer, anaweza kugundua hata mawazo ya moyoni. Maana ya pili ya moyo ni mawazo. Ukisoma kitabu hicho hicho cha Mithali 3 aya 5 unaweza ukatusomea. Mithali 3 na ile aya ya 5 anaeleza.
Anasema, tumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
Asante. Kwa hiyo Mungu anatuagiza tumtumaini Bwana kwa moyo wote. Na neno Bwana kwenye Biblia limerudiwa mara 700, mara 700, mara 7736. Ile Bwana herufi kubwa, epuka ile sio iliyoanza na herufi ndogo, neno Bwana maana yake ni msisitizo. Kurudiwa mara 7736 sio kitu kidogo. Kwa hiyo Mungu anasema umtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usifanyaje? Usitegemee akili zako, ndio utaweza kulinda. Kumbuka kichwa cha somo kinasema linda moyo wako. Maana ya tatu ya moyo, moyo ni utashi. Nimelipenda Mtume Paulo anavyoliweka vizuri kwenye Wafilipi 4 na ile aya ya 13. Wafilipi 4 na ile aya ya 13.
Anasema, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Asante. Anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye.
Nguvu.
Maana yake hatuwezi bila kupitia nani? Yesu. Ila ukisoma ile King James anasema nayaweza mambo yote katika Kristo anitiaye nini? Yaani kupitia Kristo sisi tunaweza kufanyaje? Kushinda. Kama unavyoona hata kisa mtumishi aliyekuwa ametoka kwenye somo lililopita kwa watoto. Ukiwa unaona hata wana wa Israeli Musa alipovuka kwenye ile bahari ya Shamu. Yaani ukiwa na Yesu una kila kitu. Waliweza kuvuka alivyonyosha ile fimbo, hatimaye bahari kafanyaje? Kagawanyika, wakapita. Mpaka leo hata wale gundua remote waliiga ile application ya Musa ya kunyosha fimbo, hatimaye bahari nafanya.